Tuelekee kwenye nyumba ya jirani bwana. Nyumba ya jirani imeshaanza kuleta sintofahamu mara baada ya kuelekea kwenye mkutano mkuu na katika mechi yao ya CAF Champions League ya pili katika kundi lao, kundi D. Hawa nawazungumzia ni Simba Sports Club. Wanaelekea kwenye mkutano mkuu, lakini amesikika Mzee Magori ambaye ni mwenyekiti ya bodi ya wawekezaji akisema kwamba baadhi ya viongozi wa Simba wanakosa afya ya akili. Kwa upande wako, kusikia maneno kama hayo kwa viongozi yanaleta taswira gani kwenye ligi na mpaka kwenye soka letu kiujumla?
Kwanza niseme hivi, bwana mwandishi kutoka Bongo Headlines, umebahatika kufanya mahojiano na mtu mwenye akili timamu, mtu ambaye akili yake haihitaji tena virutubisho, imejitosheleza.
Wewe afya ya akili ipo?
Ndio maana nasema akili yangu haihitaji tena virutubisho. Unavyosema mtu, sikiliza,
Ushapimwa Uchebe? Wana watu inabidi wakapimwe.
sikiliza, unavyozungumza mtu ana afya njema, tunazungumza virutubisho vinavyotengeneza afya yake kuwa njema viko sawa, sio? Anakula chakula chenye lishe bora. Kwa hiyo mimi sihitaji tena virutubisho, niko vizuri. Umenielewa? Lakini pia ilitakiwa unyoshe. Jumapili kesho wana kikao cha wajumbe.
Sio mkutano mkuu.
Mkutano mkuu unafanya na nani? Nakuuliza, mkutano mkuu unafanya na nani?
Simba na wadau wake. Simba na wadau wake.
Maana mkutano ni nini? Watu mnashindwa kutofautisha. Mkutano mkuu ni ule tuliofanya Yanga. Wengine wote wanafanya vikao. Mkutano mkuu wa klabu lazima kuwe na uhakiki wa wanachama. Uhakiki wa nini? Simba wanafanya uhakiki gani wa wanachama? Wana wanachama Simba? Nakuuliza, wana uhakiki wa wanachama Simba kwenye mkutano wao? Niambie hapa.
Uchebe, wewe ndio utuambie sasa. Uhakiki upo, uhakiki hakuna.
Unafanyaje uhakiki? Hakuna usajili, hakuna kulipa ada, unafanyaje?
Sio kwamba muundo wa Simba Sports Club na Young Africans ni tofauti na nyie mnalazimishwa waende sawa na nyie.
Kwani muundo wa Simba na Namungo kuna tofauti gani?
Simba na Namungo.
Nipe utofauti wa Simba na Namungo.
Kwa namna wanavyoziendesha club zao. Nikupe mimi Uchebe ama unipe wewe?
Wewe niambie. Mnakaa tu mnasema Simba na mkutano mkutano. Mnajua sifa za mkutano? Mkutano kwenye nchi yetu, klabu inayoruhusiwa kufanya mkutano ni Yanga. Umenielewa? Ni Yanga peke yake. Ina wanachama wanaolipa ada. Lazima useme tuna chama milioni 1 wanaolipa ada 3,000. Tujiulize 997,000 kwa nini hawalipi ada? Ndio tuanze kutafuta shida iko wapi. Sio, umenielewa? Wao ukiniuliza mara ya mwisho usajili wa wanachama ni lini? Mara ya mwisho wanachama wao kulipa ada ni lini? Mfumo wao wa ulipaji ada upoje? Waandishi mna majibu? Nakuuliza, mna majibu?
Majibu wanao Simba Sports Club.
Vipi sasa? Ndio maana nimekwambia Simba na Namungo kuna tofauti.
Lakini maswali ya kujiuliza Uchebe, huenda kwa Young Africans ishatokea hiyo ama haijawahi kutokea, utatupa uzoefu wako. Kuelekea kwenye mkutano mkuu wa Simba Sports Club, lakini kuna mchezo pia mkubwa wa CAF Champions League ambapo unachezwa pale Mali dhidi ya Stade Malien. Ni mchezo ambao Simba anautolea macho kweli kweli, Lakini mkutano mkuu nao pia ni siku hiyo hiyo. Hii imekaaje?
Ukisema Simba anatolea macho, inawezekana uko sawa au hauko sawa. Wanaotolea macho kwa maana ya kutazama tu kundi lao lilivyo. Sawa? Ila uwezo wa kufanya chochote Simba hawana. Uwezo huo hawana. Na usema wazi. Moja ya sababu ambazo zinapelekea kwamba wasiwe na huo uwezo, moja, wanatamani Simba wanatamani wangekuwa na mshambuliaji kama Prince Dube Mpumelelo ili aweze kuwasaidia katika nyakati hizi ngumu. Simba angekuwa na Prince Dube Mpumelelo, tungeamini hata alama moja kwenye makundi wangeokota. Ila kwa kuwa anakosa huduma ya mshambuliaji kama Prince Dube Mpumelelo ni ngumu, wataishia kutolea macho.
Tayari kwa hiyo kina Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu pamoja na Steve Desse Mukwala, huduma yao unaona bado haifikii hata ya Prince Mpumelelo Dube.
Wamewasaidia nini Simba? Wako michuano kimataifa, wamesaidia nini?
Lakini ndio kwanza wana mechi moja mpaka hivi sasa. Kesho wanaenda kutupa karata yao ya pili kule Mali.
Kwani Prince Dube alitumia muda gani kudhihirisha ubora wake? Nakuuliza.
Niuliza mimi Uchebe.
Prince Dube alitumia muda gani kuonyesha ubora wake kimataifa?
Wewe ndio utuambie sasa.
Si mechi moja tu. Tena dakika 65 zilitosha kusema mimi Prince Dube Mpumelelo top top striker. Kaandikia goli. Kina Sowah, hao kina Mwalimu, kina Mukwala. Swali kwepo. Wamefanya nini?
Bado wana michezo kadhaa hapo mbele, na ukiangalia mazingira ya kundi lao nafasi bado ipo ya kutosha ya kujitafakari.
Sikiliza, sikiliza. Mimi leo nazungumza na pointi 4 kwenye kundi letu. Leo hii tunazungumza Simba na pointi ngapi?
Ana pointi 0 kwenye kundi lake.
Kama na pointi 0, unampaje credit ya Simba kwamba kufanya vizuri?
Kwanza yuko kwenye anaelekea kwenye mchezo wake wa pili wa kundi.
Wao unamuona mgonjwa kawekewa, yani tunaweka anakula kwa mirija. Yuko ICU. Yuko ICU. Wao unamwandalia jembe na fyeko kwamba akitoka ICU akafanye kazi ya ukulima. Uko sawa? Nakuuliza uko sawa? Simba sasa hivi hana tofauti na mgonjwa aliyopo ICU. Waambieni ukweli. Mmenielewa? Mpaka leo kesho ana mambo mawili yako mbele yao. Hawaelewi waanze na lipi wamalize na lipi.
Shukrani sana Uchebe.
Si umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Hawaelewi waanze na lipi wamalize na lipi. Tuheshimiane. Hii Yanga ya kimataifa tuheshimiane.
Shukrani sana. Tutakuheshimu.
Ole wenu mwanze kufananisha Yanga na Simba.